Simulizi ya Documentary ya Maisha.
Nianze tu kwa kusema kwamba historia yangu imeanza ya kuja hapa katika Marekani mwaka 1976 nilipoanza darasa la kwanza pale shule ya msingi Msasani Primary School, na nilimaliza mwaka 1900 na miaka 7 kama 76 pale mwaka 1982 kumaliza darasa la saba, na mwaka 1983 tulianza form 1 pale Tambaza Secondary School na tukasoma miaka 4, na mwaka 1988 kama sikosei tukamaliza form 6 pale, soma form 1 mpaka form 6, na tukaenda jeshini mwaka mmoja, nikaenda Ruvu katika jeshi la kujenga taifa ambalo liko sasa nasema Ruvu, nafikiri iko mkoa wa Pwani kama nimekosea, au mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi hicho, na nikamalizia Mgulani pale. Na katika kipindi chote ambacho nilikuwa katika jeshi la kujenga taifa JKT, pata bahati kubwa sana ya kuchezea timu ya Ruvu JKT basketball pamoja na kuchezea timu ya mpira wa kikapu ya taifa ya JKT Tanzania nzima, kama point guard, attacking point guard namba 3, namba 2 na mara nyingine mara moja, inategemeana na jinsi ambavyo marehemu kocha Maesa alivyokuwa akitupanga katika timu, kwa sababu ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Tulikuwa na wachezaji wengi wazuri sana katika kipindi hicho, akina Hassan Tiger Mtwangi ambaye ni daktari wa meno sasa hivi na nafikiri yupo katika nchi ya Botswana. Tulikuwa vile vile na kina Menrad, wakina nafikiri sasa hivi ni Luteni Kanari Mtao, wakina Salum kutoka Zanzibar na wakina Ndibalema na wengine kina Kanuti Miambo kutoka Morogoro. Kwa hiyo tulikuwa na timu moja ambayo ilikuwa ni niseme timu ambayo ilikuwa imetoa wachezaji kutoka katika vilabu vikubwa vya mpira wa kikapu Tanzania katika kipindi hicho. Kwa hiyo basi kutokea pale sasa JKT Mgulani tulishiriki katika mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa, mashindano ya majeshi. Tumeshiriki katika mashindano ya majeshi. Kwa hiyo tumecheza na wachezaji ambao sasa hivi ni wastaafu wengi, wakina aliyekuwa waziri wa kipindi hicho alikuwa akichezea Benki Kuu, waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga, ambaye vile vile alicheza vile vile Benki Kuu, na tulishiriki kabisa mashindano ya mwisho nafikiri niliocheza katika basketball club bingwa ya Tanzania ilikuwa ni Morogoro, na nilichezea timu ya JKT. Lakini katika klabu ya mpira wa kikapu Tanzania nilikuwa nikichezea Magnet pamoja na Pazi Basketball Club. Kwa hiyo historia yangu sasa ya kuja huku Marekani ilianzia katika mwaka 1991 na tulisafiri 92 kwenda Maputo kwenye kushiriki katika mashindano kule Mozambiki Maputo, na ilikuwa ni safari ndefu sana ambayo tulisafiri kwa basi la Scholastica, kwa wale ambao mtakuwa mnalifahamu. Tulitoka Dar es Salaam tukaelekea mkoani Mbeya, tukakatisha boda, tukapita Zambia, tukapita Mozambique, tukapita Zimbabwe na tukakatishia Bulawayo kwenda South Africa Transkei, na tukapita sehemu za maporini sana Mozambiki, na tuliingia Maputo. Nafikiri safari ilituchukua zaidi ya siku 3 kama sikosei, mpaka siku 4, na tuliweza kuwasili na kuwahi mashindano pale Mozambiki pale Maputo. Kwa hiyo ilikuwa ni historia nzuri sana mwaka 1992, na tulirudi na njia ile ile, na niliweza kufika Dar es Salaam na kuweza kuondoka mwaka 1992 kuja Marekani hapa. Sasa hii tu ni sehemu ya kwanza kwa haraka haraka katika documentary hii ambayo inazungumzia safari yangu ya kutoka kuanzia kielimu kutoka Tanzania kwenda Maputo kwenye Mashindano ya basketball, na nilikuwa nimeshiriki katika mashindano ya basketball, na hapa katikati vile vile niliwahi kwenda kushiriki katika mashindano ya basketball Mombasa, Kenya pamoja na Lusaka, Zambia. Tulialikwa kwenda kule na nilipata nafasi, tulisafiri ya safari ya Mombasa, Kenya, tulisafiri na basi, lakini safari ya kwenda Zambia, Lusaka, tulisafiri na reli ya Tazara. Kwa hiyo tulikwenda na Pazi katika kipindi hicho, katika safari zote hizi tatu, safari ya Mombasa na safari ya Zambia na safari ya kwenda Maputo. Hizo zote wakati huo nilikuwa nachezea klabu ya Pazi Basketball, na mara nyingine tulikuwa tuna rotate tunachezea Magnet. Kwa hiyo hizi zote zilikuwa ni timu moja, kwa sababu ya ushindani ya wachezaji katika roster. Kwa hiyo wengine tulikuwa tunakwenda tunapelekwa kushiriki katika timu ya Magnet. Kwa hiyo nitarudi nitamalizia, nitaanzia na kipengele cha ni mchezo gani katika wakati huo nikiwa nacheza basketball ninaukumbuka mpaka leo, na tulicheza na nani, yalikuwa ni mashindano gani. Kwa hiyo hii tu ni sehemu ya kwanza ya documentary hii ya safari ya kutoka Tanzania na mpaka nilipofikia hapa Marekani, na sasa hivi ni mwalimu na vile vile ni mtangazaji vile vile, na ninashiriki kwa karibu zaidi katika channel mbili za YouTube, American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Shatiri kwako. Ni mwaka 1992 sasa tumerudi kutoka katika safari ya Maputo pale. Tumetoka Maputo tumerudi tena Harare pale Zimbabwe, tumepitia kama nilivyoishia. Tumerudi tena Transkei, tukarudi Bulawayo, tukarudi Harare Zimbabwe, na tukakatisha pale Victoria Falls, na tukarudi tena mpaka Zambia, tukapita Lusaka, tukaendelea mpaka Mbeya na tukarudi tena mpaka Dar es Salaam. Ilikuwa ni safari moja niseme ya kihistoria sana ambayo tulisafiri na basi la Scholastica. Kwa wale katika kipindi kile cha miaka ile ya nyuma Tanzania, ni moja kati ya mabasi ambayo yalikuwa ni maarufu sana katika ile ruti ya Mwenge Stesheni ambayo ilikuwa inatoka Mwenge katika kituo cha Mwenge cha mabasi pale inakwenda mpaka stesheni na kurudi. Kwa hiyo hilo basi ndo tulitumia katika safari hiyo. Kwa hiyo ni kwa nini nimelizungumzia hili basi ni kwa sababu ya aliyekuwa mmoja kati ya wafadhili wakuu wa Pazi Basketball wakati ule, marehemu Save Malai pamoja na mzee Kimario, tulikuwa tunawaita kama wazee wa chama. Wao walikuwa ni watu ambao sisi niseme tunaweza tukasema, kwa mimi binafsi na nafikiri na wengine wenzangu ambao tulikuwa nao tukicheza basketball katika kipindi hicho na kusoma, walikuwa ni kama ma role model wetu, kwa sababu walikuwa ni wazee ambao wako very successful katika elimu na walikuwa ni mainjinia wa umeme, na vile vile mzee Save Malai alikuwa nafikiri yuko katika mambo ya industrial engineering, pamoja na marehemu mzee Save Kimario, yeye alikuwa katika upande wa electrical engineering, nafikiri katika mambo ya operation katika shirika letu la TANESCO la umeme Tanzania. Na vile vile wote walikuwa ni wachezaji wazuri sana wa mpira wa kikapu, na tulikuwa tukifanya nao mazoezi, tukicheza nao na tulikuwa tunawaangalia kama ni ma role model. Sidhani katika wale watakaoiangalia documentary hii, sidhani kama wataweza kusema kwamba maneno haya ninayozungumza ya kuwaenzi wazee hawa, nafikiri yamewagusa watu wengi sana, wakiwepo viongozi wakuu waliokuja kuwahi kuwa mawaziri pamoja na kuja kuwa hata marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanawafahamu wazee hawa wawili. Ni mababa wa mpira wa kikapu Tanzania, pamoja na walezi na wafanyabiashara pamoja na watumishi wa serikali ambao mimi binafsi nimeona katika documentary hii niwaongelee, kwa sababu waligusa maisha ya kila Mtanzania aliyepita katika viwanja vya Gymkhana na katika na ambaye alishiriki kwa njia moja au nyingine katika mpira wa kikapu Tanzania na katika biashara hapo Tanzania. Sasa nirudi tu katika mchezo wa mpira wa kikapu ambao katika kipindi hicho ambacho tulikuwa tukicheza ilikuwa ni club bingwa, ni mashindano makubwa mawili niseme, na yote ni club bingwa, na moja tulicheza pale Dar es Salaam nikichezea Magnet, nitaanzia na Magnet, na mchezo wa pili ulikuwa ni ambao nitaukumbuka mpaka siku zote tukizungumzia basketball Tanzania ni ule tulicheza Morogoro vile vile. Sasa nitaanza na wa Dar es Salaam kwa sababu wao katika mchezo huu ulikuwa ni wa kwanza ambao nitaukumbuka katika maisha yangu ya mpira wa kikapu Tanzania. Ni robo finali tuliocheza na ABC ambayo ni Army Basketball Club, timu ya mpira wa kikapu mpira wa kikapu Tanzania ambao ni majeshi yote ya Tanzania ina timu yao ya mpira wa kikapu inaitwa ABC. Na wakati huu ilikuwa na wachezaji mahiri wenye nguvu, warefu kushinda sisi, wenye misuli, na sisi tulikuwa ni vijana wadogo sana tukiongozwa na senta wetu wakati huo alikuwepo ni Daktari marehemu Emishi Shaba, pamoja na Pachel au Henry, tulikuwa tukimuita Pachel. Na katika ushambuliaji power four, katika ushambuliaji upande wa kulia na kushoto vile vile alikuwa akicheza Emmanuel Nigula ambaye tulikuwa tukimuita Magic, na mimi nilikuwa niko kama point guard namba 2 na Vitalis Gunda ambaye tuko naye hapa Marekani pamoja na Emmanuel Nigula au Magic. Kwa hiyo ilikuwa ni kikosi cha kwanza au first five ambao tulicheza na ABC, na ulikuwa ni mchezo ambao sidhani kama utasahaulika kwa haya majina ya watu watano niliyoyataja, kasoro tu la marehemu Dr. Hemish Shaba ambaye alitutangulia mapema sana, ambaye alikuwa akitupa moyo wa kucheza kwa pamoja na bidii pamoja na makocha marehemu vile vile alitutangulia Abdallah Abud. Kwa hiyo mchezo huo tuliucheza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ulikuwa ni tofauti tu, unaweza ukaona kwamba tulikuwa tukienda point moja au point mbili, na tulipofikia dakika za mwisho kabisa sekunde, tulikuwa tuko nyuma kwa point moja, na mchezo huu ulikuwa unaamua nani anaenda kucheza nusu fainali. Ilikuwa ni robo fainali na tulikuwa tunacheza na mabingwa wakati huo ambao ABC waliokuwa wamewanyang'anya ubingwa Pazi basketball, na Pazi nao walikuwa wanajaribu kujaribu labda waje washinde ubingwa, na sisi ndio tulikuwa na sisi tunajaribu kwenda kucheza fainali na tuwe mabingwa vile vile katika kipindi hicho, lakini tulikuwa ni timu ya kama ya namba 2 kutoka Pazi. Kwa hiyo sasa kitu kilichotokea katika sekunde za mwisho kabisa za mchezo ni kwamba nilipewa pasi ya mpira na Vitalis Gunda na nikawa na drive in kwenda kwenye board. Sekunde za mwisho kabisa nikafanyiwa kama flagrant foul kwa wale ambao mnaelewa mchezo wa basketball. Lakini sasa maamuzi yaliyofanywa na referee kwa kipindi hicho, aliamua mpira tu inbound mpira badala ya mimi kupewa two shots kwenda kushoot pale katika line. Kwa hiyo basi hiyo yalitokea mabishano ya kiufundi kati ya makocha wakina marehemu Abdalla Abudu pamoja na kina marehemu Mzee Malai walikuweko pale, wakina Hassan Kange na technical benches za pande zote mbili, na kwa busara tu ikaamuliwa tu kwamba mpira uwe inbound, na ni mpaka leo hii nakumbuka tumekaa pale katika timeout wakati majadiliano yanaendelea na kocha Abdalla, marehemu Abdalla akituambia kwamba tutulie na mpira, kama ukiamua ku inbound itabidi mpira nipewe mimi, kwa sababu nilikuwa ninakabwa na mtu ambaye alikuwa ni mzito kidogo na nilikuwa mimi mwepesi na kasi, ili niletewe mpira tena niweze kupenetrate kwenda kwenye board, na mimi mwenyewe ndo nilikuwa nina inbound ule Na niliambiwa mpira uende kwa Vitalis alafu urudi kwangu ili mimi niweze kwenda. Lakini sasa nilivyo inbound mpira, Vitalis alichukua 3 points na Kena ikagonga rim na mchezo ukaisha hapo hapo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mchezo ambao hatutausahau na uliwaacha watu wengi wakiwa na majonzi, wengi walilia na ni mchezo. Na hivyo basi ABC au Army Basketball Club waliweza kwenda nusu fainali. Nafikiri walicheza na Risasi ya Shinyanga, waliifunga kwa mabao mengi, siwezi kukumbuka, na walienda kucheza fainali na Pazi, na Pazi waliweza kushinda katika mchezo huo walivyocheza na ABC. Kwa hiyo basi, kwa kifupi tu, huo ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni vuta ni kuvute, na ni moja kati ya michezo ambao ukimtaja Emmanuel Nhigula, Vitalis, Pacheli pamoja kama na marehemu Dr. M. Shaba angekuwepo, wangekuambia kwamba huo ulikuwa ni mchezo mmoja kati ambao umeingia katika kumbukumbu zao na mimi binafsi katika basketball. Kwa hiyo sasa mchezo wa pili ambao nitaukumbuka zaidi ni tulicheza pamoja na ilikuwa ni nusu fainali ambao tulicheza nikiwa nachezea JKT sasa ya timu ya taifa ya JKT. Tulikuwa Morogoro tunacheza na Benki Kuu ya Tanzania ambayo ilikuwa na kina Charles Kitwanga ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani pamoja na mbunge, sasa hivi ni mbunge mstaafu. Wakina Thomas Shempemba walikuwa Benki Kuu katika kipindi hicho, wakina Fundikira Kipaya, wakina marehemu Maganga, wakina marehemu Hunter Kasidi, na tuliondolewa katika sekunde za mwisho vile vile ambapo tulifungwa kwa point moja vile vile na 3 points ambao Benki Kuu walikuwa behind 1 point, na walikuja wakachukua rebound na kuweza kushoot 3 points na ikachange kila kitu ya matokeo ya mchezo huo, tukashindwa kwenda kucheza fainali na Pazi. Kwa hiyo Benki Kuu walicheza na Pazi na Pazi waliweza kuwamudu na kuwafunga Morogoro na kuweza kuchukua klabu bingwa. Kwa sasa baada ya hapo sasa kilichofuatia kutoka JKT sasa ndio safari ya kuja huku Marekani ikaanza, na hii itakuwa ni sehemu sasa ya tatu ya kuizungumzia dokumentari hii ya safari ya hapa Marekani. Kwa hiyo Abdulshatir, kwako, na tutaendelea na sehemu ya tatu ya dokumentari ya kutoka Tanzania, kuanza katika elimu ya msingi, katika kucheza basketball Tanzania, kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa na vile vile kwenda katika mashindano ya nje ya Tanzania, na vile vile michezo miwili mikubwa ambayo ninaikumbuka mpaka leo ni ule tuliocheza na Magnet, tuliocheza na Army Basketball Club katika klabu bingwa, na vile vile wakati nikichezea JKT National Service, timu ya taifa ya JKT, tulivyocheza katika klabu bingwa pamoja, tulivyocheza na Benki Kuu ya Tanzania ambayo ilikuwa na wachezaji ambao wote sisi ni wastaafu sasa hivi, wakina Charles Kitwanga, Thomas Shempemba ambao walikuwa Benki Kuu, Fundikira Kipaya, Albert Mkoji ambao wote walikuwa Benki Kuu. Sasa sisi JKT tulikuwepo mimi binafsi, Dr. Hassan Mtwangi, wakina Kanali Mtao, Ndibelema, Engineer Teddy Mwakabuta, na Salum ambaye alikuwa anakitokea Zanzibar, na Kanuti Miambo. Kwa hiyo sasa Abdulshatiri, tutaendelea katika sehemu ya tatu ya documentary. Kwako Shatiri.